Tazama ninapoleta ujumbe huu kwa watoto wako wakati huu na sahihi, Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila mmoja aliyeko mahali hapa aweze sasa kusikia kila ambacho Mungu umekusudia tena mchana wa leo na wakati kama huu. Mungu wetu, asante kwa sababu upo nami. Sasa ninaachilia ujumbe juu yao kila mmoja aliyeko mahali hapa, na ujumbe huu ukawe kwetu sawasawa na mapenzi yako, nikiomba na kuamini katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Somo letu linasema dhambi. Somo letu linasema dhambi. Najua watu wengi sana wamesikia, wameelewa dhambi, dhambi, dhambi. Inatamkwa kila wakati, dhambi, dhambi. Dhambi ni nini sasa? Dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. Watumishi wa Mungu, dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Na uasi huu ulianzia wapi? Kama dhambi ni uasi, ilianzia wapi? Ikawa ni uasi. Haleluya, haleluya. Hebu mtu mmoja anifungulie Ufunuo 12 mstari wa 7 hadi wa 9. 9.
Neno la Mungu linasema, kulikuwa na vita mbinguni,
Aha. Kulikuwa na vita mbinguni,
Mikaeli na malaika zake wakapigana
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
na yule joka. Yule joka naye akapigana nao
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake,
pamoja na malaika zake, nao hawakuwashinda,
nao hawakuwashinda,
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Mbinguni. Yule joka akatupwa,
Yule joka akatupwa, yule joka mkubwa pamoja naye.
yule joka mkubwa.
Nimesema ya kwamba uasi ulianzia wapi na dhambi ilianzia wapi? Haleluya. Tumeona kwenye Ufunuo 12 mstari wa 7 hadi wa 9, tunaambiwa ya kwamba palitokea vita mbinguni. Kwa nini vita ilitokea mbinguni? Ni kwa sababu ya uasi, na aliyeanzisha uasi huu ni Lusifa ambaye alikuwa ni malaika mkuu kule mbinguni. Haleluya. Ndipo uasi ulipoanza kule mbinguni. Mungu wetu atusaidie sana. Kwa hiyo uasi ulipoanza kule mbinguni, kwa hiyo huyu aliyeanzisha uasi akakataliwa kuishi mbinguni. Alipokataliwa pamoja na jeshi lake, walitupwa chini. Je, walipotupwa chini waliwakuta wakina nani? Ukiangalia shetani alipotupwa duniani aliwakuta Adamu na Eva kwenye bustani ya Edeni na kuanza kuwadanganya. Uasi huu ulianzia kule mbinguni, na aliyeuanzisha ni Lusifa ambaye alikuwa ni malaika mkuu. Ni kwa sababu alitamani ili yeye apandishe kiti chake juu aliko Mungu akaketi pale. Na uasi ulipoanza akatupwa chini. Haleluya, haleluya. Mwanzo 3 mstari wa kwanza hadi wa 7. Biblia inasemaje?
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama
Basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote.
wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke,
Akamwambia mwanamke ambaye ni Eva aliyemkuta kwenye bustani ya Edeni, eti
Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu,
unaona, eti ni neno la kejeli.
msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiyaguse.
Msije mkafa.
Nyoka akamwambia mwanamke,
Nyoka akamwambia Eva,
hakika hamtakufa.
anamthibitishia ya kwamba hakika hamtakufa. Lakini kule nyuma Mungu alimwambia Adamu, hakika mkiyagusa haya matunda na mkayala mtakufa. Huyu shetani aliyeasi kule mbinguni, aliyeshindwa kuwa mtii, anakuja kuwadanganya tena hao wanadamu.
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba
siku mtakayokula matunda ya mti huu
siku mtakayokula matunda ya mti,
mtafumbuliwa macho,
unaona udanganyifu,
nanyi mtakuwa kama Mungu,
Unaona, eti anawaambia watakuwa kama Mungu.
mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Ndiyo, ndiyo. Haleluya. Sio wote wawili
Wakajijua kuwa wa uchi,
wakajitambua ya kwamba kumbe wako uchi.
wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo.
Wakajifanyia nguo. Haleluya. Unaona udanganyifu sasa. Bwana Yesu nasifiwe. Nimesema ya kwamba dhambi ni nini? Dhambi ni uasi, na uasi aliyouanzisha ni Lucifer. Na alipoona ya kwamba amemkosea Mungu na kafukuzwa kule mbinguni, akaleta uasi kwa Adamu na Eva, kuwarubuni na kuwadanganya. Mungu wetu atusaidie. Walipokubaliana na kishawishi chake, na wao wakaingia kwenye uasi. Na wao wakaingia kwenye nini? Kwenye uasi. Maana yake wameondoka mahali pa kumtii Mungu. Ndipo dhambi ikaanza kuenea duniani. Mungu wetu atusaidie sana. Na ukitaka kuhakikisha mpaka leo shetani na majeshi yake wote wako kazini wakitafuta watu ili ya kwamba wasimtii Mungu waweze kumtii shetani. Ndio maana unapotazama na kuona vurugu na mambo mengine duniani yanaonekana ni kwa sababu watu wengi hawataki kumtii Mungu, wanatembea kwenye uasi. Dhambi ni uasi. Watu wengi wanaishi kwenye maisha ya uasi. Watu wengi wanaweza wakamwabudu Mungu katika hali ya uasi. Watu wengi wanaweza kuwa na dini wakiwa katika hali ya uasi. Watu wengi wanaweza wakatamka ameokoka, lakini yuko katika hali ya uasi. Mungu wetu atusaidie. Haleluya. Leo hii kuna watu wengi wamekufa, ingawa wanatembea, lakini wamekufa, lakini hawajaoza na bado hawajazikwa, na kaburi yao yako wazi, hajafukiwa. Kwa nini nasema hivyo? Mzinzi ameshakufa. Mtu ambaye anayefanya uzinzi ni mtu ambaye amekufa, ingawa bado hajafukiwa, ingawa bado hajaoza, ingawa bado hajaanza kutoa harufu.
Na huyu mtu mzinzi anaweza akawemo ndani ya kusanyiko la watu, ni kwa sababu amekufa. Mtu aliyekufa hawezi kujitambua. Kweli si kweli? DHAMBI ni uasi. Mungu wetu atusaidie. Haleluya. Mtu mwingine anaweza kuwemo ndani ya kusanyiko la watu ambao wana safari ya kwenda mbinguni, lakini akawa mwasherati. Mwasherati. Binti, kijana, hujaoa, hujaolewa, unafanya uasherati. Wewe umekufa, wewe ni mwasi. Mungu wetu atusaidie. Dunia leo imejawa na watu waliojawa na uasi, ingawa wanaweza wakajifariji ya kwamba mimi nimeokoka, ya kwamba mimi ninayo dini nzuri, ya kwamba mimi ninaenda Jumapili, ya kwamba mimi ninatoa mafungu ya 10, ya kwamba mimi ninawasaidia yatima, ya kwamba mimi ninaenda kuwatembelea watu waliofungwa wakiwa magerezani, lakini hiyo sio tiketi. Jesus. Haleluya. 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 Watu leo hii, watu wengi sana wako kwenye mambo magumu, ni kwa sababu wanaishi katika maisha ya uasi. Mtu ameambiwa usiibe, mtu anaiba. Mtu anaambiwa usiroge, lakini mtu anaroga na anaingia kanisani. Mtu anaambiwa usimchukie jirani yako, anamchukia, lakini anaingia kanisani. Hao wote wako kwenye uasi, wako kwenye kundi la uasi. Mungu wetu atusaidie. Mataifa mengi yako kwenye uasi, makabila mengi yako kwenye uasi, ni kwa sababu watu wanaishi katika maisha ya uasi. Ndiyo maana wanachukizana, ndiyo maana wanarogana, ndiyo maana wanaoneana wivu. Mungu wetu atusaidie. Wengine wako kazini, lakini wanaoneana wivu ni kwa sababu ya uasi. Ingawa wanazo dini, dini haiwezi kumsaidia mtu. Dini haiwezi kumsaidia nani? Mtu. Mungu wetu atusaidie sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumemwona Lusifa, mwanzilishi wa DHAMBI na uasi. Ndiye aliyeleta uasi duniani, ndiye aliyeingiza neno DHAMBI duniani. Asingekuwa Lusifa, dunia yote ingekuwa na amani. Watu wengi leo hii wanamkubali shetani ni kwa sababu amewapa uhuru. Mungu wetu atusaidie. Mungu wetu atusaidie. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, tambua DHAMBI, uko kwenye uasi. Ukifanya uasherati uko kwenye uasi. Hilo ni tendo la DHAMBI. Chuki, uasi. Haleluya. Usipompenda jirani yako ni uasi. Ukimchukia ndugu yako ni uasi. Ukimsema vibaya rafiki yako ni uasi. Ukimnunia mwenzako ni uasi. Hayo yote yako kwenye grupu la uasi. Ndio maana watu wanatafutiana, kurogana, kuuana, ni kwa sababu ya uasi. Kuna watu wengi wanapata maendeleo chini ya uasi. Kuna watu wengi leo wanapata mafanikio chini ya uasi, na maendeleo hayo yatawapeleka jehanamu. Elewa hivi. Mungu wetu atusaidie. Haleluya, haleluya. Leo kanisani wanakumbatiana na mambo ya uasi.
Mtu anafanya uasi na kukumbatiwa ni kwa sababu ya pesa, ni kwa sababu na kitu alicho nacho. Haiwezekani, haiwezekani kuwemo mtu ndani ya kanisa akiwa mtu muasi. Huyo kama hataki kuonywa, akiambiwa hataki kusikia, haruhusiwi kukaa kanisani. Ndio maana leo hii watu wanalea dhambi makanisani, yamejaa majitu yenye dhambi. Mungu wetu atusaidie. Haleluya, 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 haleluya. Ndio maana Mungu wetu ametengeneza kanisa lake. Ndio maana Mungu akamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitafanya nini? Kwa nini Mungu atengeneze kanisa? Jesus. Haleluya, haleluya. Na kanisa linatengenezwa duniani, sio mbinguni. Mungu wetu atusaidie. Ndiyo maana kanisa limeshindwa kuwa na uwepo, ndiyo maana kanisa limeshindwa kuwa na nguvu ya Mungu, ni kwa sababu ya kukumbatia dhambi. Mungu wetu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Sijui unanielewa wewe. Mungu angekubaliana kukaa na dhambi mbinguni, Lusifa angekuwa mbinguni. Kwa nini alifukuzwa? Mungu wetu atusaidie. Haleluya, haleluya. Maana yake mbingu katikati mtawala, chini wanadamu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kama wewe unataka kwenda mbinguni, lazima ukatae dhambi, lazima ukatae maisha ya dhambi. Haleluya, haleluya. Lakini kama unataka kuwa mtu wa kwenda jehanamu, wewe sakata dhambi. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi sakata dhambi. Halafu Jumapili dhambi unaiacha nyumbani kwako, halafu unajionyesha kuja kanisani ni mtakatifu. Haiwezekani. Dhambi ni uasi. Kila afanyaye dhambi ameingia kwenye uasi. Ndio maana Mungu akasema mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Lakini upendo wa leo ni wa kinafiki. Ni kwa sababu watu wako kwenye himaya ya uasi. Mungu wetu atusaidie. Haleluya, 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 haleluya. Ndio maana kanisa linatakiwa liishi maisha matakatifu. Leo hii kuna watu wengi wamejiingiza ndani la kanisa, wana wao waonekane ya kwamba ni kanisa, kumbe sio kanisa, bali ni fake. Ndio maana maovu yanazidi kuongezeka. Ndio maana mambo mabaya yanazidi kuongezeka, na hawa wanaoyafanya mabaya wanaingia kumwabudu Mungu. Ijumaa wanaingia msikitini, Jumamosi wanaingia kanisani, Jumapili wanaingia kanisani, lakini matendo wanayoyafanya hayaendani na kanisa analolijenga nani? Kristo. Mungu wetu atusaidie. Haleluya, haleluya, haleluya. Kila lisilo haki ni uasi. Watu wengi wamekumbatiwa na Ibilisi. Watu wengi wanaishi maisha ya kishetani. Shetani hana huruma. Shetani ni muuaji. Mungu wetu atusaidie. Watu waliojawa na dhambi ndani yao, hata kama wakiwa wanaambiwa, ni kwa sababu hawaelewi, hawawezi kuishi maisha matakatifu. Wataishi katika hali ya udanganyifu danganyifu. Mtu anayeishi maisha ya udanganyifu, huyo sio kanisa.